Kutoka makao makuu ya Young Africans Jangwani, wananchi, ambapo umefanyika mkutano wa waandishi wa habari, msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe akizungumza na vyombo vya habari kuelekea katika mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns. Mbele yangu nipo na waziri mkuu wa mashabiki duniani Mwalimu Yanga, mtaalamu kabisa. Mambo vipi?
Isaya Dede moja mataifa. Mimi hapa shako pabaya tayari bwana.
Pisha mbele huko. Nipige kidogo. Nipige tena.
Kuna upupu kidogo.
Mambo vipi?
Mambo poa mwanangu.
Kama kawa.
Kama kawa ndugu yangu.
Mambo anasemaje?
Of course mambo makubwa sasa hivi ni robo finali ya kabingwa barani Afrika. Yanga zaidi ya Mamelodi. Ndio jambo kubwa sasa hivi Afrika dhidi ya Mamelodi.
Yanga ndio.
Yes, ndio jambo kubwa sasa hivi Isaya Dede ambao ndio tuna discuss sasa hivi.
Ndio.
So Tanzania duniani. Yaani watu wanaacha kujali Manchester United, sio PSG, sio Madrid. Jambo kubwa ni finali ya klabu bingwa. Sio hatu robo finali, ni finali ya klabu bingwa ya msimu huu kati ya Yanga na Mamelodi, Benjamin Mkapa tarehe 30.
Ndio. Wewe kama waziri mkuu wa mashabiki, zungumza na mashabiki ambao wote wanakutazama hivi sasa popote pale walipo wa Young Africans.
Kwanza lazima tuweke kumbukumbu sawa. Mechi inachezwa tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2024. Tarehe 30 mwezi wa 3. Nenda mkafanya historia, mkafanya research. Tarehe 30 mwezi wa 3.
Machi hiyo.
Hiyo Machi mwaka 1945. Hospitali ile pale kwaitwa Elizabeth ya Muhimbili. Elizabeth inaitwa nini? Elizabeth kabla hajaitwa Muhimbili. Tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 1945 walichangisha kwa ajili ya kujenga jengo la seo la watu maalum kati ya Yanga na Simba. Tarehe 30 mwezi tarehe 3. Tarehe 30 mwezi wa 3.
Watatu.
Kaa hiyo ndugu yangu. Mechi iliyokuja Simba walikuja vitumbo wazi, hawana jezi. Yanga Afrika kwa na jezi. Yanga walishinda goli 50-0. Hiyo tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 1975. Ngao ya jamii iko pale.
Mkawapiga 50.
Zilichezwa mechi mbili tu. Zilichezwa mwaka 1975 na 47. Kipindi hicho Muhimbili inaitwa Elizabeth. Nenda kamuulize pale Dr. Janabi wa Muhimbili atakwambia.
Ndio.
Sasa hii inajudia tena tarehe 50-0.
Na mkapiga mtu 50.
Inajudia tena tarehe 30 mwezi wa 3. Yanga dhidi ya Mamelodi. Mimi nakumbuka maana yake historia ya nyuma, lakini lazima tuambie ukweli. Sadede wewe mimi kama unanionea nimekwambia hivi. Mamelodi bani Afrika na Yanga kwa sasa hivi, Yanga ni favorite katika mechi. Mamelodi ni underdog. Msimu uliopita ni underdog, Yanga ni favorite katika game ya tarehe 30.
Mamelodi?
Ukiamua uchukue mchezaji mmoja mmoja, mafanikio ya Mamelodi na Yanga Afrika ni tofauti. Kwanza jambo la msingi tukubaliane. Mamelodi imeanzishwa mwaka 1970. Uongo kweli?
Kweli.
Yanga Afrika imeanzishwa mwaka 1965. Uongo kweli?
Kweli.
Mwaka 70 Yanga anacheza na Asante Kotoko robo finali kabingwa barani Afrika. Mamelodi alizaliwa? Ndio anazaliwa.
Kuzali.
Kwa maana yake Yanga ni mkubwa kuliko Mamelodi kwa kigezo hiko changu.
Wanasema wingi si uhoja lakini.
So wingi sio uoja. Tuambie Mamelodi kafanya nini msimu uliopita? Mamelodi ametengeneza point 18 barani Afrika. Point 18. Yanga Afrika ametengeneza point 20. Nani bora?
Lakini yeye ana ubingwa.
Haujajibu swali.
Yeye ana ubingwa mmoja wa ligi ya mabingwa mmoja.
Ana ubingwa gani? Mwaka gani? Sikiza Isaya Dede. Hawakupata ubingwa kama Mamelodi kuwa bingwa mwaka 2016. Nyie msomi. 2016 Mamelodi walikuja mlango wa nyuma. Mamelodi AS Vita ya Kongo walicheza na timu kama sijakosea, kama ni Mafunzo ya Zanzibar, kitu kama hicho, kama Mafunzo. Sawa? Walishinda kule 3-0, wakashinda 1-0 kule kule Kongo. Umeelewa sio? Kuna mchezaji anaitwa Sambo de Traore kama mnakumbuka. Alicheza Stade Malien pamoja na Mafunzo. Mamelodi kwa shaondoa mashindano kabingwa mwaka 2016. Akatolewa AS Vita ndo akaja Mamelodi. Sio mnanielewa? 2016 Mamelodi hakufuzu hatua ya makundi kabingwa barani Afrika. Alipita mlango wa nyuma.
Kwa alichukua kikanuni.
Hoja yangu ni nini? Sio kikanuni, alibebwa. Kwa sababu ule mchezaji anaitwa Traore alikuwa na kadi nne Stade Malien, si ndio? Wakashtaki. Yaani wale Mafunzo wakashtaki. Ule mchezaji alikuwa na kadi hizi nne, akaruhusiwi. Kipindi kile Mamelodi 2016 wapo kundi moja sina hawa na Zamalek. Si ndio mwelewa? Kwa walibebwa kuingia ni kuwa mabingwa mwaka 2016. Utasemaje ni bora? Yaani mtu apita mlango wa nyuma akasema ni bora? Hakuwa bora. Nimekwambia nyinyi mnasema Mamelodi ni bora, ni hii miaka mitatu tujadili. Mwaka jana Mamelodi ameenda kabingwa kateza pointi 18. Yanga pointi 20. Nani bora?
Yanga ametengeneza unbeaten 49 mwaka jana. Mamelodi ndio atengeneza kufuata historia ya Yanga unbeaten 42. Nani bora? Yanga ndio timu imeongoza.
Kila mtu anacheza kwenye ligi yake.
No. Hiyo ni ligi yake.
Na ubora quality wa timu yake.
Sikiza basi. Hiyo si ligi yake. Tuchukua wachezaji wa Mamelodi na Yanga Africa. Wote kabingwa wamecheza. Tuangalie. Kwanza anza Williams, sikia.
Tunaanza, ngoja.
Williams, umesikia?
Tunaanza golini.
Williams hajawahi kuwa kipa bora mashindano ya kabingwa ndani ya msimu huu. Team of the week hajawahi kuwa. Na Djigui Diarra at the same level sawa. Njoo namba 2 Mudalu.
Kwa anaanza nani?
Anaanza Djigui Diarra amecheza finali ya kombe la CAF msimu uliopita. Huyu alisha nusu finali. Unanielewa sijui? Hiyo kigoza cha kwanza.
Na kacheza nusu finali hapa.
Unanielewa? Wote wamecheza nusu finali. Tunazungumza huyu amecheza finali ya CAF, ndio mashindano bora msimu uliopita kuliko mashindano yote ya kombe la shirikisho.
Muriso Mudau.
Mudau namba 2 kacheza mechi 7 tu mashindano ya kabingwa barani Afrika msimu huu. Ana kadi za njano za 4 njano. Mchukue sio fanya vizuri.
Maana anafanya kazi yake vizuri.
Kwani Okasi acheze?
Anacheza beki unakuwaje una kadi?
Sio beki unakuwa kadi. Yaani tunachukua namba zake. Ligi za ndani na kabingwa.
Twende.
Yao Kouassi ameapia mara 2 kikosi bora cha wiki. Huyo Mudau hajawahi kuapia. Wote mashindano ya kabingwa. Unanielewa sijui? Tafuta mchezaji bora ambao unasema huyu ni bora kuzidi wa Yanga. Huyu unavyosema Bacca ndio beki bora sasa hivi barani Afrika, ndio bora kuliko Mvala. Ni bora kuliko Mvala. Mvala amecheza mechi 13 ligi ya Afrika Kusini ana kadi za njano 7. Bacca amecheza finali amepeka, ndio beki bora mashindano ya CAF ya CAF msimu huu, beki bora ambao ameapia. Yaani center defense ni bora kuliko Mvala. Ni nani ambaye anasema bora? Wewe sema bora ni nani?
Twende kwa Shalulile.
Peter Shalulile so mtu akutegemea, sio Gwede.
Na Gwede. Peter Shalulile na Gwede.
Haujajibu swali, sio anayeanza Yanga Afrika Joseph Gwede amekuja katika dirisha dogo. Tunazungumza ambaye ameanza.
Mzize.
Sio? Sasa wewe Mzize anafanisha Peter Shalulile. Nano Mamelodi yenyewe sio Peter Shalulile. Peter Shalulile ategemea chezi. Ni yule Lebeo ndo anacheza Mamelodi.
Shalulile anacheza katoka majeruhi.
Umeshinda kunielewa. Ambaye anaongoza mpaka wenyewe Afrika Kusini, wao ufuatilii. Hata Afrika Kusini Lebeo ndo ana goli 13.
Ndio.
Ndo anaongoza.
Shalulile sasa alikuwa majeruhi.
Sio majeruhi, kwa Shalulile hajacheza AFCON, majeruhi wapi? Ligi ya Afrika Kusini anacheza na kabingwa anacheza.
Sawa, twende.
Hawezi kuwa bora mbele ya mtu ambaye amepeleka Yanga finali. Sio, unanielewa? Huu mjadala wa kitoto hata mwaka jana nilivyokuambia Peter Shalulile kwa Mayele aingi, mlikuwa mnakataa kwa hoja zenu za kitoto. Peter Shalulile sio bora kuliko Clement Mzize. Dogo wangu. Mamelodi wametengeneza magoli 10, mashuti 10 golini. Kwa Peter Shalulile maana yake angekuwa bora, ndio timu ingekuwa inaongoza piga mashuti golini kuliko Yanga Afrika.
Tuanze tufanye hivi.
Haujajibu swali sasa, sikiza.
Tufanye hivi, tufanye hivi.
Nakwambia hivi, narudia tena. Mamelodi ukichukua na Yanga Afrika, wachezaji wa Yanga ni nane wanaanza kikosi cha Mamelodi?
Masanda wana kabajero. Tupange kikosi mimi na wewe.
Djigui Diarra namba 1 shafa kulia. Namba 2 Yao Kouassi. Namba 3 waziri wa maji Lomalisa.
Lomalisa.
Namba 4 Bacca beki wa kidunia. Namba 5 Big Brain Defender. Hakuna Mokoena, hakuna nani. Namba 6 Khalid Aucho. Dadake. Namba 7 Max Nzengeli.
Kwenye namba 6 kwanza.
Nakwambia namba 6 duniani. Kwa sasa duniani sasa ni Afrika.
Hamna Mokoena.
Hakuna Mokoena, hakuna nani. Namba 6 ni Dr. Khalid Aucho peke yake. Ndio dunia unamdiscuss sasa hivi.
Twende 7 hapo.
Namba 7 Max Nzengeli mzee baba. MVP Mbappe. Hatari. Hakuna. Namba 8 sasa mzee wapiga simu. Kuna nani? Tafuta yeye.
Temba hayupo hapo, Temba Zwane.
Temba Zwane kwa muda zili haya.
Mshishi. Mshishi.
Sikiliza. Afu kamwambia Ali Kamwe. Hii si kwa mtamudasia. Yaani hakuna sasa hivi mtu kutoka Zanzibar mwenye kiungo bora kuliko Mudathir haya. Mzee wa kupiga simu. Soggy Doggy Anter huyo. Unanielewa sijui? Namba 9 Clement Mzize. Hakuna. Kocha wako niliwaambia anaenda AFCON, unaenda na vile vitoto. Hakuna za Tanzania kwa sasa. Namba 9 narudia tena.
Tisa huyo hajaingia hata Mamelodi mmoja ujue.
Narudia tena.
9 hajaingia Mamelodi hata mmoja.
Sikiliza, wataanzia benchi. 9. Clement Mzize.
Wewe ngoja wataanzia.
Sikiliza, wanaanzia benchi kwa Yanga hii. Kwa Yanga hii. Yanga ndo timu inaongoza mdogo wangu. Timu ambayo inaongoza kutoa wachezaji kwa wiki barani Afrika ni Yanga peke yake. Mamelodi wameshiriki. Si unanielewa? Huyo namba 9 Clement Mzize. Kwa sasa Didier Drogba.
10. 10 hapo bado wawili ujue kwenye kikosi tumalize.
Stephane Aziz Ki Magician. Unamwambia na nani?
Namba
Ndio mtu ambaye ametengeneza nafasi nyingi, big created chance katika kabingwa msimu 4. Alafu namba 11 profesa wa mpira Pacome Zouzoua.
Fofana amewekwa benchi, ametoa Ivory Coast. Mwenye kijiji chake.
Fofana
Kaekwa benchi hapo ameitwa Mheshimiwa Profesa Pacome Zouzoua.
amepata nafasi baada ya Sangare kuumia.
Sikiliza, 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 sikiliza. Wewe tulifanya kipindi nikwambie hivi. Katika Afrika kwa sasa hakuna kiungo bora ambaye amebarikiwa maarifa. Maarifa. Hata kina kocha kina Gaucho hakuna kama Profesa Pacome Zouzoua. Ndio mchezaji Ronaldinho Gaucho ndio uko na udambwi mwingi duniani.
Okocha na nani?
Hakuna kama sasa Profesa Pacome Zouzoua. Ivory Coast wana wachezaji wasiopungua 30,000 duniani. Wachezaji 28 wamemwita Profesa Pacome Zouzoua. Nyie ambao mko mnabisha mwaka jana katafuta interview nikwambia hakuna kiungo kama huyu. Ndio huyu ameitwa. Sasa yule hawezi kumlinganisha na yote kwa sababu ndio mfungaji anaongoza sasa hivi barani Afrika magoli 3. Unamweka nani pembeni yake? Sikiliza. Hayo yote ni Benjamin Mkapa.
Kwa
Alikuja Mazembe mdogo wangu. Nakukumbusha wewe kwa sababu unasahau Saadede.
tarehe 30 kutakuwa hamna kisingizio.
Unanikosea Saadede. Unanikosea. Alikuja TP Mazembe. Tongea kuumbwa kwake TP Mazembe. Hajawahi kufa Benjamin Mkapa. Haushasahau. Nilikwambia, mimi nilikwambia Isade, nilikwambia Mazembe.
Mkapiga nje, mkapiga ndani.
Moses Katumbi anatoka machozi Lubumbashi analia. Yanga Afrika kwa masiala nini? Waweza kumtoa machozi tajiri wewe? Tajiri acheki wala nini? Anatoka machozi analia.
Moise Katumbi.
Faidi Musa anafanya balaa pale. Metacha Mnata anadaka hivi kama nyani hivi tu. Famasiala nini wewe? Hiyo ni Yanga Afrika. Sasa hiyo huwezi kufanisha na hiyo. Yeyote ambaye anasema Mamelodi bora. Mamelodi sio bora. Mwaka huu Mamelodi amepoteza pointi 13. Mwaka jana ilikuwa ni bora tengeneza pointi 14. Kundi lake yuko na National, yuko na Alliance FC Cotton. Uongo kweli? Hakufungwa mechi hata moja. Lakini alisha nusu finali. Uongo? Hii Mamelodi inafungwa na TP Mazembe, anatoka sana na kila Pyramid. Nafasi ya pili huko. Ukutana na Yanga Africa, anibita na bana 9.
Amechukia.
Kachafukwa.
Amekasirika na ghadhabu.
Kaka, tunaambia hapa hii ni Benjamin Mkapa. Kafa Simba Sports Club chuma 5. Kafa TP Mazembe, kafa Monastir, kafa Sport hapa. Tukutane. Akipata sare. Kongo unapajua?
Napajua.
Njoo chukua migomba yote ile
Ya ndizi.
ya ndizi.
Mwalimu.
Akipata, narudia sasa, akipata sare.
Sare tu.
Akipata sare. Njoo nyumbani kwangu. Kachukua migomba yote ya ndizi.
Na tena na mimi nilivyo na hasira na ingoa ngoa.
Yaani ngoa hapati hata sare.
Mimi nalomba sana.
Bahati mbaya, masikia sio utaingoa, bahati mbaya amejichanganya sasa.
Nitaingoa hiyo.
Amekuja muda ambao Dr. Mama Samia Suluhu Hassan ametimiza miaka 3. Tunataka kumpa zawadi ya Pasaka. Mkesha wa Pasaka kesho yake. Dr. Mama Samia hana furaha, yani si unaelewa?
Afurahi.
Anachukua katiba yake anasoma hapa juu, anaangalia bendera ya Afrika.
Na goli mama hana baya katia 10.
Milioni 10. Mama anajua.
Kila goli moja. Kwa hiyo mnaondoka kama ngapi hivi?
Wakichanganya Mamelodi milioni 30 zetu. Wasipokuja kwa nidhamu, wakitaka kupishana na Yanga Afrika, wakipishana Isaya Dede, wakipishana
Milioni 30.
mechi inamalizika Benjamin Mkapa, tunaenda Pretoria kwenda kurelax, kwenda kuangalia makaburu tu.
Mamelodi Sundowns TV mchambuzi wao alikuwa anasema, aliulizwa swali, unafikiria mechi ya Young Africans dhidi ya wananchi mnaweza mkawafunga goli ngapi? Akasema wale tunawafunga goli 6. Mtangazaji akamuuliza eh? Akasema tunawapiga goli 6 kwa sababu hatuwezi kufungwa na timu ambayo haina cha kupoteza.
Yule nani anaenda kuswali mzee Salute.
Nadhani umekutana naye.
Haya.
Nadhani ulikutana nayo hiyo interview na uliona.
Sikiliza mdogo wangu. Narudia tena, sikiliza mdogo wangu. Mechi ya Mamelodi, of course lazima tu appreciate Mamelodi na sisi Yanga Africa wote ni wakubwa. Unanielewa? Wewe Isaya Dede hujafanya research, kafanya research katika page ya TP Mazembe, ya Mamelodi pamoja na vitu wanavyofanya. Miaka kabla ya wiki 3 nyuma walikuwa na post video za mazoezi. Sasa hivi hawaposti. Sio kama unaona hiyo intelligence, sio kama umefuatilia.
Wanaonekana wako makini sana.
Hawaposti, unajua kwa sababu gani? Wanahofia Yanga African. Wangekuwa wanakuja na timu nyingine wangekuwa na posti vitu vyao vya kipuuzi. Rais wa Mamelodi anaheshimu Yanga kuliko timu yoyote. Wakamwambia msiende masiala.
Unapoenda kucheza na Young Africa, finalist wa CAF, muasisi wa mashindano ya klabu bingwa, mwenye DNA zake, hata kutoa utumbo dakika 0. Ndio maana waposti. Kile ni kipande imekata tu, nenda kuna page ya Mamelodi. Una simu kubwa, nenda kaangalie, nenda YouTube.
Nimeangalia.
Hawaweki blaza. Mimi nafanya research, nimeangalia.
Nimeangalia.
Hiyo maana yake tunaita ni fear of noun, wanaogopa kitu ambacho hakijui. Na sisi tuna intelligence yetu tunafahamu.
Sasa wewe uone waoga ndio wanaishi?
Unajua kwa sababu gani organize, unasema organize? Mamelodi kitu kimoja. Wewe umesema Mamelodi.
Kwa sababu uoga wao umeanzia wapi?
Sikia basi.
Kama umesema kwenye kupost content zao. Lakini unaona mwalimu wa timu yao ya Mamelodi amekataa wachezaji wake kwenda timu ya taifa. Tunaona nyinyi wenu wameenda timu ya taifa, wanapata muda mwingi wa kujiandaa, wametuma video analyst wao.
Sikiliza. Sikiliza Isaya Dede.
Haikutishi?
Sikiza Isaya Dede. Wachezaji wameenda wamesharipoti kambini. Hiyo nilikwambia kwa ni mind game wanatengeneza. Sisi tunafahamu wanatengeneza mchezaji fulani majeruhi, mchezaji fulani majeruhi, si ndio? Ili watu wafanye wabweteke. Sisi tushafanya research brother. Ukichukua pale Afrika Kusini, wazawa ambao Afrika Kusini na Watanzania ambao wanaishi kule, sisi tushatuma karibia watu hapo kule, karibia watu 100 wanafanya research. Taarifa tunapata. Hata mimi mwenyewe nafanya research ya Mamelodi, naangalia vitu vyote na kuhadisia Isaya, naye kafanya research. Yaani wao wanafanya wao, sisi tushafanya zaidi ya mwezi mmoja nyuma. Kwa sababu mimi ndo mtu wa kwanza kusema mimi namtaka Mamelodi. Au sasa wewe?
Ulisema.
Mimi sio kwa sababu kipindi hichi namtaka Mamelodi.
Na ukanywea baada ya kupewa.
Sikia, sio kanywea. Unasikia kitu moja? Mimi Mamelodi siwezi kunyoa kwa sababu gani? Sisi ndo binadamu ambao tunapenda sifa kuliko binadamu yoyote. Sisi kama ni Mzalamu tuna ngoma.
Young Africans.
Sio, unanielewa?
Napenda sana sifa.
Tunapenda sifa.
Hatari, jikukute kidogo.
Isaya Dede. Kuna vitu viwili. Kuna sheria, alafu kuna haki. Haki inaweza kucheleweshwa na sheria. Sio, unanielewa sijui?
Na mimi nakuelewa.
Haki ya Mamelodi ni kufungwa na Young Africa tarehe 30. Sheria ndio inachelewesha mpaka tarehe 30 ndio afungwe.
Nyinyi mlitakata leo.
Yaani hata sasa hivi aje sasa hivi Mamelodi, Benjamin Mkapa tufungiwe. Tuko 60,000. GSM amenunua, ametoa tiketi za mzunguko bure Isaya Dede. Mwambie mke wako mdogo wako GSM amekulipia tiketi bure, tajiri wa mpira. Sio anapiga mbambamba, ametoa bure tarehe 30. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Chukua mwanako, mjukuu wako, bibi yako, nani, beba mgongoni Benjamin Mkapa. Halafu GSM atoe bure kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani na Kwaresma. Hiyo maana yake sadaka yake amenuia mbele Mwenyezi Mungu. Mungu hawezi kuacha hiyo sadaka, ni lazima ibariki. Ataibariki vipi? Tarehe 30 Mamelodi wamekanyaga.
Kuwapa raha.
Yaani Mamelodi atachagua kaburi lake la futi ngapi? 3, 5, 10, 20, lakini lazima Mamelodi Benjamin Mkapa lazima afe. Atake asitake, mpende msipende, lakini lazima tarehe 30 Benjamin Mkapa ni lazima afe.
Take.
Kufa ni haki yake ya msingi Mamelodi.